Fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana katika siku tukufu ya Ijumaa na ndani ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana siku zinavyokuwa zinakwenda, hatimaye wiki, mwezi, mwaka unaisha. Kubwa inatakiwa kila linapotua jua, kwa maana linapozama jua, basi unatakiwa mwanadamu ujifanyie tathmini kwamba katika siku hiyo umefanya kheri ngapi na umetekeleza maamrisho mangapi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mangapi maovu labda umeyafanya. Ukifanya tathmini kama hii itakusaidia kuwa unataka istighfar kwa Mwenyezi Mungu, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuzidisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo utaona ni kawaida tu, siku zinapita zinaisha, mwisho wa siku hatimaye unashangaa umekuwa mtu mzima au umefariki, lakini huna chochote ambacho ulichokifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tukumbushane kuhusiana na mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwa Nabii Muhammadin salawatullahi wasalamu alaihi, au tumwangalie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma kuwa ni rahmatan lil alamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma ya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam bashiran wa nadhiran, kwamba akiwa ni mwonyaji na vile vile mwenye kubashiria mambo yaliyokuwa ya kheri. Kwa hivyo tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotuwezesha, na tukimjua vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukayajua maisha yake ambayo aliyoyaishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukaiga yale mafundisho yake na maisha yake aliyokuwa akiyaishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tutakuwa ni katika waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema vile vile katika Qur'ani kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika mmekuwa na kiigizo kizuri ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa yule ambaye anatarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ni bashar, ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama walivyokuwa mitume wengine ambao waliotangulia kabla yake. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na mipango yake na kadari zake alimjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rasulun khatamun nabiyyin, kuwa yeye ni khatamun nabiyyin, kuwa ni mtume wa mwisho, kwa maana baada nabii sallallahu alaihi wasallam Muhammad la nabiyya ba'dahu, yani baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na yeye ni bashar min bani Adam, ni kiumbe katika viumbe ambavyo au watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe kama viumbe wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba. Hata utakuta Makuraish pale na makafiri wa Maka walikuwa wakishangaa, mali hadha rasulu yaakulu ta'amu wa yamshi fil asaq, nabii gani huyu kwamba anakula chakula anakwenda sokoni, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemleta mtume kutokana na sisi wenyewe binadamu, au mitume aliwaleta kutokana na sisi wenyewe binadamu ili tuzungumze lugha moja.
Maana angekuwa labda mtume kutoka malaika, katika malaika au viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saa nyingine binadamu angekuwa ana sababu nyingi. Lakini pamoja na hivyo na kuletwa mitume wa Mwenyezi Mungu ambao wanatokana na sisi wenyewe, bado wanadamu tumekuwa na hoja, tumekuwa na tunaendana nao tofauti, na wakati mwingine wengine hata kuto kuwakubali na kuwafanyia madhara yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yeye alizaliwa katika mji wa Maka. Mji wa Maka, na tunaambiwa na tarehe kwamba yaumul ithnaini, kwamba ni siku ya Jumatatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa, na ilikuwa katika tarehe ya 12 min Rabiul Awwal, yani amul fili, ni katika mwezi wa Rabiul Awwal ambao tumezoea kwa lugha nyingine kwa wazee wetu, tukirithi kutoka kwa wazee wetu, tukisikia wanaongea wanasema mfungo sita. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika mwezi wa mfungo sita ambao ni Rabiul Awwal, amal fili, ambao ni mwaka wa tembo. Na huu mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa uliitwa amul fili. Miaka ya nyuma wamekuwa watu wakitunza kumbukumbu zao mbalimbali au hesabu zao kutokana na matukio. Kwa hiyo hata huu mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozaliwa umekuwa maarufu wakawa wanauita ni amul fili, ni mwaka wa tembo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mfalme mmoja aliandaa tembo wengi kwa ajili ya kwenda kuivunja Al-Kaaba, Al-Kaaba musharrafa, kwenda kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo katika wale tembo, mwaka huu ambao ndio ameandaa zoezi hilo la kwenda kuivunja Al-Kaaba, ndani ya mwaka huo ambao ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukaitwa Amul Fili, mwaka wa tembo, kwa sababu ndio wao walikuwa wakihesabu ama wakitunza kumbukumbu za mambo yao kutokana na nini, na matukio. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, na hata Mtume katika maisha yake amekuwa akifunga siku ya Jumatatu, ambao hata alipoulizwa akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba nafunga siku hii ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo wulida fihi, ulidtu fihi, siku ambayo nimezaliwa ndani yake katika hiyo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiadhimisha hivyo siku yake kwa kufunga. Nasi ikawa suna kwetu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufunga siku ya Jumatatu ambayo yeye alikuwa akifanya, kwa sababu sunna imekuja katika aina tatu. Neno sunna, sunna ambayo matendo haya mambo ya sunna yamekuja katika aina tatu. Imma sunna itakuwa kama hivyo alifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya kitendo hicho cha kufunga saumu ya siku ya Jumatatu, hiyo ya moja. Pili, ima lilifanywa jambo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akakiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume hakulikataza wala akakaa kimya, kwa maana kwamba likawa hilo limepita. Lakini vile vile kuna ile ambayo Mtume ima ameamrisha, akaamrisha jambo fulani, fanyeni jambo fulani, basi hilo nalo linakuwa sunna. Kwa hiyo utaona sunna imekuja katika hiyo hali tatu. Kwa hiyo hii ya Jumatatu ni Mtume alikuwa akifunga mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Rasulullah Muhammad salawatullahi alaihi alizaliwa siku hiyo ya Jumatatu na mwezi 12 Amul Fili, mwaka wa tembo, ambao ni Rabiul Awwal, mwezi huo maarufu kwa mwezi wa mfungo sita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake, yeye hakubahatika kumuona baba yake, na wapo binadamu au ambao wako hai au wengine washafariki, lakini nao hawajabahatika kuwaona wazazi wao, ima mwana mama au baba au pengine wote hakubahatika kuwaona. Kwa hiyo ni mambo ambayo kutokana na kadiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ameshapanga hivyo, na likitokea limetokea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye tunaambiwa kwamba alifariki mzazi wake, kwa maana baba yake. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki yeye Mtume akiwa bado yuko katika tumbo la mama yake, wa huwa fi batni ummihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika tumbo la baba yake, la mama yake, kwa maana alikuwa bado hajazaliwa, bado ndiyo mimba, baba akafariki, bado ndiyo mimba, baba akafariki. Kwa hiyo inawezekana tuka katika maisha yetu mama akatokea akafiwa na mwanawe, akafiwa na mumewe wakati ni yeye ni mjamzito. Basi tujue kwamba Ni kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ndio amekadiria hilo, amepanga hivyo, kwamba hakupanga, hakutaka Mwenyezi Mungu labda huyu mtoto akizaliwa amuone baba yake. Kwa hivyo Mungu ndiye amepangia, tusije tukaanza kuingiza vitu vingine. Unajua, kutokujua maisha ya mitume wa Mwenyezi Mungu, kutokujua mafundisho ya Mwenyezi Mungu, haya matukio ukiwa hauyajui hasa ya kiimani haya yanakufanya wakati mwingine likikutokea unaenda kufanya kitu cha ajabu, kwa sababu unakuwa huna reference, huna maraji, huna pakurudi kuangalia. Yaani wewe unaishi tu ili mradi. Kwa hiyo ukitukiwa na tukio, basi kumbe ungeweza ukalirifaa lile swala, ukalirudisha lile swala, kulirudisha katika kwa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye baba yake alifariki, na Mtume huwa fi batni ummihi, akiwa katika tumbo la mama yake, kwa maana kwamba alikuwa hajazaliwa. Na vile vile uangalie kadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, tufiati ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi sadisata min umrihi. Vile vile Mtume akiwa na miaka takriban kama umri wa miaka 6 hivi, mama yake naye alifanya nini? Alifariki. Umeona? Yaani baba hajamuona na mama amefariki kabla Mtume bado ni mdogo. Baba amefariki hajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama anafariki wakati siku zote mtoto huwa anahitaji malezi ya wazazi wale wote wawili. Na ndivyo ilivyo, hata wazazi nao wanakuwa wanataraji kwamba wamlee mwanao kwa vizuri, wampe maadili mazuri, wampe elimu na vitu kama hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu kama hajalipangilia hilo, haliwi. Haliwi. Kwa mama yake naye alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa bado ni mdogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa sasa amekuwa mtu mzima, anajitambua, alifahamika kwa wale wanajamii ambao wanamzunguka pale. Wale wanajamii katika mji wa Makkah al-Mukarram, wao Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamika baina qaumihi bi khiswali mahmud. Wale watu ambao wanamzunguka pale walimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia iliyokuwa nzuri. Kwa tabia iliyokuwa nzuri, walimfahamu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Wakati mwingine unaweza kukuta vijana hafahamiki mtaani kwa tabia nzuri, ima anafahamika kwa ulevi, kwamba hata wanapozungumza kitu kinani wanaweza kumtolea mfano yeye kwa zile tabia zake mbaya, sio kwa tabia nzuri, anatolea mfano kwa tabia mbaya. Lakini unaweza mwingine akawa ni mtu wa matusi, mwingine ni ovyo ovyo tu yani amekuwa. Sasa tunatakiwa tuwaige mitume wa Mwenyezi Mungu. Angalia mtume, jamii iliyomzunguka ilimfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia iliyokuwa njema, tabia nzuri. Tabia nzuri. Tabia hizo ni kama zipi? Alifahamika Mtume sallallahu alaihi wasallam pale asidiqu kasidiq, kama vile ukweli, kwa maana alikuwa ni mkweli. Na ukijipamba kama alivyosema mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba mu'min Muislamu hatoacha kuwa mkweli, au atakapokuwa mkweli huwa anaendelea na ule ukweli wake mpaka hata yuktabu inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba yule ni mkweli. Na si hivyo tu, bali hata wale watu wanaokuzunguka huwa wanajua, umeacha kwa yule bwana, yule bwana ndio alikwambia, yule bwana ni mkweli, yule hana shida yoyote, yule bwana ni mkweli. Kwa sababu ule ukweli wako umekupelekea mpaka inafikia hatua watu wanakujua kwamba wewe ni mkweli. Si hapo tu, bali yuktab inda Allahi siddiqa, bali huenda mbali zaidi mpaka akaandikwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yule ni mkweli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, na hii ukweli na ukweli ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni mkweli, la yukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akabadilisha ahadi zake ambazo ameahidi kwamba alishaahidi muovu atamweka sehemu gani, mwema atamweka sehemu gani, afu Mwenyezi Mungu abadilishe. La. Kwa hivyo ni ukweli ni katika sifa ambazo ni sifa kubwa. Mitume wote walisifikana na ukweli.
Kama mtume yoyote angemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu hajamwamrisha hivyo, basi Allah angemwadhibu. Lakini mustahil, ni muhali kwa mitume wa Mwenyezi Mungu kuwa waongo. Kwa hiyo na wewe na mimi tukijitahidi tukajipamba na ukweli, basi tutakuwa tunachukua sifa za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Mwenyezi Mungu hakhalifu miadi ambayo aliyoahidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alikuwa ni mkweli. Sisi tujipime, tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafuata kitabu chake, tunafuata mafundisho yake yote aliyokuja nayo. Je, tumejipamba na sifa ya ukweli? Tumejipamba na sifa ya ukweli au ndio tumekuwa waongo, ambao uongo huu unapelekea mpaka kwenye madhara? Kwa hiyo tunatakiwa tujipambe na sifa ya ukweli ambayo ni moja ya sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifahamika na sifa hiyo katika watu ambao aliokuwa akiishi nao, as-sidiqu, ukweli. Lakini jingine ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilojipamba nalo ilikuwa ni al-amana, uaminifu. Al-amana, uaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwaminifu mpaka akatoa katika alama za unafiki. Alamatul munafiqi thalatha, zile alama tatu za munafiki. Idha tumina khana, mnafiki katika moja alama yake kwamba anapoaminiwa huwa anafanya khiana. Moja ya sifa ya unafiki ni kuwa na khiana katika kile ambacho umeaminiwa. Sasa leo hii uaminifu umepotea. Uaminifu umepotea katika jamii zetu, na hii ni kwa sababu sehemu kubwa kupenda dunia zaidi ala al-akhira. Tunaipenda dunia zaidi dhidi ya akhira. Yani tunapenda mambo ya duniani hapa zaidi kuliko mambo ya akhira. Kwa hiyo mtu yuko tayari amuibie bosi wake, yupo tayari afanye chochote kile ili almuhimu kwamba yeye afanikishe mambo yake yawe mazuri au alifanikishe lile ambalo analihitaji hapa duniani. Kwa hiyo al-amana, uaminifu. Uaminifu huu ni katika sifa za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa ni mwaminifu mpaka wakawa wanaweka amana zao watu pale kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa kama benki sasa, kwa sababu benki tunavyoziamini tunapeleka pesa zetu tunawekeza kule, kwa sababu tunaamini tutaenda kuichukua kama jinsi ilivyo au kama zitu, kwa maana hautodhulumiwa. Kwa hiyo na sisi tulitakiwa tujipambe na sifa hii ya uaminifu ambao ni sifa ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika nayo ya uaminifu katika mwezi ambao tunahtafilu bimaulidihi nabii sallallahu alaihi wasallam, tunapokuwa tunasherehekea au tunapokuwa tunakumbuka kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tukumbuke jinsi gani alivyokuwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa aasha, namna gani alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma huwa khulquhu, lipi tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tufungamane na hizo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo moja hiyo ni pamoja na uaminifu. Na haya mambo ambayo tumesema kwamba aswidiku, ukweli, amana, uaminifu huu yametutoka sana jamii, wanajamii Waislamu wametutoka, wasio Waislamu, nani, yani jamii kwa ujumla wamebaki ni wachache wa kutafuta ambao wanaweza kuwa ni waaminifu, ni wa kweli, waaminifu wa kweli. Tumepoteza hiyo, ambazo ni sifa za Mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo lazima tujipambe na sifa hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alisifika nayo ya kuwa kwamba yeye ni mwaminifu. Lakini jingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika na sifa ya upole, alhilmu, upole. Upole alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpole. Sasa ukiwa ni mpole, na hapa tuweke sawa kwamba upole wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika jambo ambalo hujamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au si la kumuasi Allah. Katika jambo ambalo la kumuasi Mwenyezi Mungu, hapo Mtume alikuwa hayupo mpole. Lakini katika swala ambalo ni la mengine haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mpole sana. Hebu fikiria kwa mfano katika kisa ambacho kinaonekana, yule bedui wa kutoka min alqarya, alitoka kijijini kule, alipofika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoingia ndani akajisaidia katika maeneo ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona na masahaba wakiona, kwa sababu ustaarabu hajui, masahaba wakahamaki, wataka kumdhuru, kwa maana kwamba labda kumpiga na kadhalika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye vile. Na baadaye amemaliza, amewaambia masahaba, mmoja chukua maji mwagia pale. Anaangalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hajazibiki katika mambo, ana uwezo wa kusamehe. Sisi tuna uwezo wa kuwasamehe. Leo hii ndoa zetu zinavunjika, sababu kubwa tu ni kushindwa kusameheana kati ya mume na mke. Mke na mume wanashindwa kusameheana katika masuala madogo madogo sana, yanawapelekea ima kuuana, yanawapelekea kuachana, watoto wakabaki wanadhurika. Angalia katika kisa walipotofautiana kidogo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bi Aisha radhiallahu anha, anamwita Abubakari aje kuwasuluhisha pale kama baba wa mkewe. Abubakari anakuja na jazba, anampiga Bi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sisi hatukukuita kwenye hili, hatukukuitia hili. Mtume anakaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko tayari. Sasa ina maana huruma ishaingia. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sisi tunatakiwa tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii unamkuta mzazi yuko tayari anamwadhibu mwanawe, mtoto wake wa kuzaa. Sengine unakuta ni mama anamwadhibu mtoto mpaka anaua, au anamchoma mikuku, anamchoma moto. Yaani vitu ambavyo tunafanya haturudishi, yani Muislamu harudishi kwa mtume wake aliishi vipi. Na haya ni kwa sababu tunayaacha mafundisho, hatuna muda mwingi wa kujisomea vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna muda mwingi wa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuyaishi yale maisha ambayo Mungu anatutaka tuyaishi. Sasa kama kweli tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujilazimishe na haya ambayo yeye aliyaishi. Hata kama hatutofikia kwa 100%, basi tucheze humo hata kwenye 60, 70, unakwenda humo, usiwe huko na asfala safilin, usiwe chini huko kwenye 5 huko. Wewe Muislamu aina gani? Muislamu aina gani ambao humjui maisha ya mtume wako ameishi vipi? Unatakiwa uishije? Hutaki kujifundisha aliyoyafanya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli, alikuwa mwaminifu, alikuwa ni mpole. Leo hii kuna wakati mwingine tunakosa kazi za kufanya kwa sababu ya kutokuwa na uaminifu. Yaani mtu una bodaboda wako, bodaboda, pikipiki umempa kijana aendeshe, halete hesabu. Mwisho wa siku anaamua auze. Kumbe ile ingewasaidia wote wawili. Yule anaendesha angepata ajira yake, na huyu mwenye nani angepata kazi, ametoa kazi. Huyu angepata riziki kidogo na huyu angepata riziki, maisha yanaendelea. Lakini kwa sababu hakuna uaminifu hapa, imekuwa ni mtihani. Leo hii mtu anapewa ofisi lakini anafanya dhulma, anaiba. Kwa hiyo tumepoteza mambo ambayo ni ya msingi. Mwisho wa siku tunaishi shagala bagala. Na hii ni kwa sababu tuna mawazo yetu makubwa hapa duniani. Yaani tumeona sisi hapa duniani ndio tumefika. Tumeona hapa duniani sisi ndio tumefika. Kwa hiyo tunashughulishwa na mambo ya duniani kuliko kushughulishwa na mambo ya akhira. Na Allah ametuambia wala al-akhiratu khairun wa abqa, kwamba akhira ndio iliyokuwa bora na kubaki milele. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu msikilizaji, kwamba wewe hapa ukiishi sana, tukimwona mtu ameishi miaka 100, yani karne moja, ameishi miaka 100, tunamshangaa sana. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka yetu ni 60 60 humo, 63 humo, mingapi basi humo ndio miaka yetu ya kuishi. Tunaishi miaka michache sana. Lakini fikiria wewe, babu wa babu yako yuko wapi? Alishafariki miaka hiyo, karne hizo zilizopita, zimeshapita karne kadhaa. Kwa ukitaka tu kuangalia unaona kabisa kwamba akhira huko ndo tutaishi zaidi kuliko ni huku. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, ndio yenye kubaki, yenye kudumu milele. Sisi Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, sisi tumefadhilisha, tumetukuza, tumeweka mbele maisha ya dunia hapa akhira kuliko maisha hapa duniani kuliko akhira. Kwa hiyo tungelijua hilo, tungeishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, na tungeishi maisha mazuri mno kuliko haya tunaishi mno. Tungeishi maisha mazuri mno. Leo hii nyumba zetu, ukitaka kujua kwamba uaminifu na ukweli na vitu kama hivyo hamna, nyumba zetu angalia jinsi tunavyojenga sasa hivi. Tunajenga nyumba zetu, tunaweka magrili, nondo kubwa, chomelea kabisa. Kwa sababu gani? Hatuhofu wanyama kwamba simba atakuja au tembo. La, tunahofiana sisi wenyewe binadamu kudhuriana. Tunafanya kuwekwa mapambo kwamba ile chuma itengenezwe kwa mapambo mapambo na nini, lakini mambo ambayo ni uongo. Lakini ukweli ni kwamba tunaogopana sisi kwa sisi kwamba atakuja mwenzio atakudhuru mle. Sio mnyama, la, bali sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha mifumo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kwayo, ambayo ndio tutaka tuiishi hayo. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Kitabu hiki hakina mashaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumekwenda mbali, tunaishi tofauti hovyo hovyo, ndio maana tumekuwa tunaishi maisha ya taabu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika na hiyo sifa ya ukweli, uaminifu, alhilmu, upole. Tena sasa uangalie binadamu sisi. Ikitokea kuna mtu ambaye ana tabia hizi ambazo akajipamba na sifa hizo, wallahi anaonekana kwa ulimwengu wa leo amepitwa na wakati kwa kiasi kikubwa sana. Yaani sisi tunataka mtu ambaye mjanja mjanja, mwenye dhulma dhulma, sio mkweli, ambaye sio mpole, mkatili mkatili, hivyo ndio tunapenda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifikana na sifa hizi, watawadhu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mnyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mnyenyekevu. Kuna watu shekhe, Allah kwa sababu kamruzuku fedha, ana kipato, ana pesa za kutosha, ni maarufu, shekhe huyo ananyanyasa watu. Hata kwenye haki ya mtu mnyonge yeye anadhulumu. Yeye anadhulumu. Kwa sababu gani? Hana unyenyekevu. Sio mnyenyekevu kwa wengine. Yeye ndio yeye. Yeye kwa sababu ana nafasi ya madaraka, basi hajali sheria iko vipi. Yeye ananyonga tu. Hajali wale wanyonge ambao wako chini yake, kwamba anasahau kwamba yuko pale kwa ajili ya wale ambao ni wanyonge. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu tumekosa tawadhu, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio wanyenyekevu sisi. Lakini hizi ni sifa za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao walikuwa ni wanyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanawaangalia hata wale wako chini. Hata laqabuhu bil amini, watu waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka wakampa jina la laqab kwamba yeye ni mwaminifu kwa watu. Sasa majina haya laqabu ni jina ambalo unalopewa la utani. Mimi na wewe tuangalie majina yetu tuliopewa na watu, maana yale majina yanapewa, unapewa ile jina kutokana na akhlaki zako, tabia zako unazoziishi wewe. Kuna watu wanaitwa kipanga, wengine nyoka, wengine si vitu gani, wengine majina ajabu ajabu. Sasa hilo jina liangalie, lina tafsiri uhalisia wa maisha yako unaoishi wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam laqabuhu, walimpa jina nickname kwamba yeye laqabuhu bil amini, kwamba ni mwaminifu. Wakana qaumuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashiratuhu, na wale familia na ndugu zake, yuhibbunahu hubban adhiman, walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi makubwa. Na kwa nini usimpende mtu ambaye ana akhlaki nzuri? Ukiwa na tabia nzuri lazima watu watakupenda. Kule nyumbani kuna msemo wanasema kwamba mtoto mtiifu kwa kukutwa anaenda chooni mara 5. Mtoto mtiifu siku moja ni kutwa moja ni masaa 24 anaenda mara 5 chooni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtoto mtiifu anapata vitu vingi vya watu, anakula vingi, yani anapewa vitu vingi vya kula, yani anapata, yani ana ile bonus za kutosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanampenda.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa anapendwa na watu, na vile vile wale ndugu zake nao walikuwa wanampenda kwa sababu yeye alikuwa ni mwaminifu na ni mtoto ambaye alikuwa na heshima. Wayahtarimunahu ihtiraman adhiman zaidan, walikuwa wakimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo haya ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akijalia tuendelee, tutaendelea kukumbushana ndugu zangu watukufu wa Islam, ndugu zangu wasikilizaji, kuhusiana na maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani yeye alivyokuwa anaishi, alikuwa yuko vipi, ili na sisi tujishepu kama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuwe tunamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukitokewa na jambo tunalirudisha kwa Mtume, yeye alifanyaje au alikuweje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya na atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wanaosikiliza kauli ama wanasikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaifuata kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Ndugu wenu katika iman Muhammad Hassan, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.